Mpango wa kufunguliwa kwa shule ifikapo Januari mwakani unakumbwa na changamoto nyingi. Imebainika kwamba shule hazijapokea ufadhili wa fedha zinazotolewa na serikali hadi sasa kusaidia kuimarisha miundomsingi kwa maandalizi ya shule kufunguliwa. Walimu wakuu wa shule za sekondari kwa pamoja na wawakilishi wa chama cha KUPPET sasa wakielezea wasiwasi wao kuhusu suala hilo. Makori Ongechi anasimulia.
Mjadala wa ufunguzi wa shule mnamo Januari mwakani bado unatokota. Na sasa suala la kucheleweshwa kwa ufadhili wa serikali kwa shule za umma unaonekana kuzua mchecheto. Walimu wakuu wa shule za upili wakilalamika kuwa shughuli zimekwama katika shule nyingi nchini kwa sasa.
It is true on the issue of capitation that this year it has delayed
Mwenyekiti wa walimu wakuu katika shule za sekondari nchini Kahi Indimuli, ambaye pia ni mwalimu mkuu shule ya wavulana ya Machakos, anasema shughuli za ujenzi na ukarabati zimesimama katika baadhi ya shule kutokana na kucheleweshwa kwa fedha hizo, licha ya kuwepo kwa maagizo mapya ambayo yanawataka walimu hao wakuu kuhakikisha shule zinawekwa tayari, hasa wakati huu wa janga la COVID-19.
for second term. And
Hofu ni kwamba huenda wakasalia nyuma au hata kuchelewa kutekeleza masharti yaliyowekwa kabla ya Januari.
Remember that these were projects which schools were undertaking before even the COVID challenge came. Now, with the COVID challenge, there are new aspects to it. That class that was expected to take 60 students will now be expected to take a much smaller number, compounding the problem, which means schools will still need money or funds to expand their infrastructure to take care of social distancing.
Shule zilitakiwa kuweka mikakati kadhaa ikiwa ni pamoja na maji ya kutosha, ujenzi wa madarasa mapya na ununuzi wa madawati zaidi ili kuhakikisha kwamba kuna nafasi kati ya wanafunzi.
The ministries have either suspended or delayed the disbursement to schools. And therefore, the component of infrastructure in schools is also going to be adversely affected. We will now have only 5 months to January. The boarding facilities where students sleep on triple deckers is not being addressed, and the new circumstance requires that at least 1.5 meter is supposed to be desirable in a dormitory. Do we have those kind of arrangements taking place?
Waziri Magoha alitangaza kufungwa kwa shule mwaka huu kwa sababu shule nyingi hazina uwezo wa kuhakikisha mikakati ya kuzuia maambukizi ya COVID-19 inatekelezwa kwa sababu ya idadi kubwa ya wanafunzi. Katika kipindi hiki ambapo watoto wanasalia nyumbani, shule zikitakiwa kuweka juhudi za kuhakikisha zitakuwa tayari kuwapokea wanafunzi ifikiapo Januari mwakani. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.